Hello.
Precious, mambo?
Poa sana.
Masawe hapa na Tina Masika.
Eh.
Yebo, story yako ni gani?
Okay, nilikuwa na boyfriend.
Mhm.
As in, nilikuwa na yeye Narok Town.
Mhm.
Kwetu nyumbani sasa.
Mm.
Nikapata as in, nilienda hatuna na best yangu, jamaa akaanza kunitafuta akanioa.
Mhm. Mhm.
That time nilikuwa form 4.
Yes.
Nikaacha shule nikaenda nikaolewa.
Mhm.
Akanioa, akanibola, akanipea kijana.
Mhm.
Saa mimi hiyo time akaanza like nilikuwa na best yangu.
Yes.
Nilikuwa na best yangu akaanza kumkatia best yangu. Sasa alikuwa ananituta. Like nilikuwa bado mdogo, I was 17 years.
Uh-huh.
Anaanza kukatia huyo dem akamweka box. Sasa wananituma mimi town, najaribu kurudi, amesha date huyo dem, wako naye kwa bed, hata mi sijui wanaendelea nini, hata mi simuulizi. Mi nikaona watu wananichezea hivyo, nikaendaga home. Kwenda home hajai shughulikia mtoto, nikimwambia
Mhm.
ananiambia ati nimpelekee mtoto atalea na bibi wake.
Ah, mtoto ana miaka mingapi?
Sasa yako 3 years.
Mtoto kona 3 years.
Yeah, alafu
Na hajawahi kabisa kulea kutoka mtoto azaliwe.
imagine hata hajai mbuyia nguo, hata hajai
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
anafanya mjengo.
Anafanya kazi kwa mjengo. Na wewe?
Mi bado nasoma shule.
Uko form?
Ulirudi shule?
Uko form ngapi?
Hapana, niko campus chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Oh, okay.
Na sasa mtoto amemwacha na nani?
Hakuna mamangu, sometimes najaribu kumpigia mama simu, ananiambia si ametoka hosi, amempeleka mtoto hospitali. Namwambia jamaa amekupigia simu, anasema hajanipigia. Mama hana pesa.
Mhm.
Like namtesa mama pia.
Anaishi wapi huyu jamaa?
Anaishi Narok.
Oh, bado ako Narok. Wewe ndio ulienda Dar es Salaam kusoma?
Lakini nimerudi saa hii niko Narok.
Anaitwa nani?
Anaitwa Paul.
Ah, subiri tumpigie. Una umri gani dadangu?
Ha?
Una miaka mingapi?
Nani mimi?
Yeah.
I'm 19 years.
And your boyfriend?
Mi sijui.
So ulizaa ukiwa na miaka 16.
Alitoka shule, alikuwa shule.
So mulikuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Mi hata like tumeenda tu sai kama na besti yangu, tukaenda tukatembea hapo karibu na kwao, akanikatia siku hiyo hiyo, nikaingia box nikamdate, akanibol, akajioa hivyo hivyo.
We. So you just met, slept with him, ukapata mimba hiyo hiyo siku mlikutana.
So ulikuwa umjui?
Hapana, nilikaa like 2 days ndo nikapata, juu nilienda kama naona MP.
Eh.
Oh. He, mama.
Okay. Hey,
So mtu hata hujui kwao.
Hata mi sijaienda kwao, hadi alikuwa anataka kunipeleka but mi sijui, hata nilikuwa bado mdogo, hata sikuwa najua. Sasa kama wako na dem kwa nyumba na hata siconcentrate nao, mi nafua huko nje na wanashikana kwa bed. Hata sikuwa nakumbuka story na home.
Alikuhadaa. Alikuhadaa. Kwa hivyo hata hujui umri wake.
Amna, sijui mri wake.
Haya, sawa.
Haya, subiri tumpigie.
Hello.
Paul, habari ya leo?
Oi. Nzuri.
Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Precious.
Ehe.
Anasema mlipata mtoto na yeye lakini hujakuwa ukimsaidia. Na sasa akasema wacha anipatie mimi niongee na wewe tujue shida iko wapi. Unajua Precious?
Precious namjua.
Wewe uko na mtoto na yeye?
Ninamjua lakini mimi sijawahi pata na mtoto naye.
Mtoto huyo mtoto si wenu?
Huyo sio wangu.
Hujawahi kushiriki mapenzi na Precious?
Nimeshiriki mapenzi na yeye
Lakini
akiwa bado hajapata hiyo mjamzito, lakini alienda akakuja akiwa alienda, alafu akamaliza miezi kama ilikuwa 6. Akakuja akiwa na mimba. Na wakati alikuwa ameenda kwao, alienda akaoleka tena kwa Maasai mwenzao tena.
Mimba ya miezi 6.
Wakaishi na yeye miezi 3. Sasa yeye akakuja akaniambia ati hii mimba ni yangu. Sasa wakati amesema hiyo mimba ni yangu, mimi naye juu ni mtu mwenye nilikuwa namjua na alikuwa amekosa mahali ya kwenda, nikamwambia karibu. Sasa yeye ananiwekelea anasema huyo mtoto ni wangu, na ile hali hata huyo mtoto hiyo majina yote ameitanisha na kwao. Hata mimi huyo mtoto kwetu hawamjui, na hata huyo msichana mwenyewe hawamjui kwetu. Sasa hata mimi nashindwa, akiniambia mimi nimepata na yeye mtoto, sasa hiyo ni nini?
Haya, yuko hapa Precious.
Eh?
Ongea na Paul.
Paul.
Hey.
Ati mtoto si wako, surely unataka kuniambia ati mtoto si wako? Eh?
Kwani huyo mtoto ni wangu? Hata mimi mtoto.
Nani alini break virgin isipokuwa wewe? Unajifanya ati mtoto mimi sikudai, elewa.
Sikatai. Sikatai, ni mimi. Mimi ndio nimekubreak, si ndio? Sikatai, but sio mimi nimekupea mimba.
Cheki, mimi sikudai, hivyo ujue kwanza eh.
Sio mimi nimekupea mimba. Hiyo mtoto sio wangu.
Sasa hivi nimeenda
Hata ningekuwa tuna pesa twende tupime DNA, acha hakuna, huyo mtoto si wangu.
DNA, ni nini unangojea man?
Mimi nakwambia ukweli. Sasa mtoto angekuwa wangu, hata ungekuwa hata ningekuwa nimemshika hivi. Sijawahi shika huyo mtoto hivi kwa mkono yangu hivi, uniambia tu
Okay, tulia, tulia nikwambie.
mtoto ako kwenu.
Hello. Okay, mtoto si wako, si ndio?
Eh? Mtoto sio wangu.
Mama yako anijui, brother yako anijui, si ndio? Eh?
Anakujua kwa sababu tulikaa tu na wewe, ulikuwa tu ni kama urafiki, na wakati huko umepata mimba, na wakati tuliachana na wewe ukaenda ukaoleka huko kwenu.
Oh. Ah. Nikaoleka kwani sina kwetu? Man, unataka kudanganya mtoto si wako, tutaenda DNA ujue hivyo, unasikia?
Ndio hiyo.
Eh?
Ulienda ukaoleka huko kwenu, wakati umeoleka ukakosana na huyo mzee, ndio ukarudi kwangu ukasema mimi nilikupea pole, na wakati umetoka huko mimba imekuwa kubwa na mimi sikuwa na wewe.
Mimi sikudai ujue hivyo. Man, ati mimba ikatoka ikakuwa kubwa, si yako, si ndio? Huyo mtoto si mnafanana sana sana sana, hata huyo mtoto anifanani. Alafu sasa unakuja ati oh, mara huyu mtoto si wako, mara nini nini bana.
Basi.
Ona, nitaenda huku juu, nitaenda kusema hivyo vyote venye unasema, alafu tuende DNA.
Alafu
Ni hapo.
nikuulize huyo mtoto haki mimi nimewahi mshika hata kwa mikono yangu tu, ama ni ile tu unaniambia wewe umejifungua na huyo mtoto hata mimi sijawahi muona.
No,
Unajua kitu mzuri ni ile unaweza letea mtu hata yenyewe umwambie ndio huyu ni mtoto wako, lakini umekaa naye kwenu hata wewe hujawahi niletea huyo mtoto.
hey. Siku ya kwanza nimeleta nilikuja.
Wewe unaniambia tu ati niko na mtoto wako, na mimi najua hakuna wakati nimekupea mtoto.
Ngoja niongee basi, ngoja niongee. Siku yenye nilikujanga man, si ulikuwa kazi, si tulikuwa tunalala na mtoto wangu njaa, unajifanya ati sijaileta mtoto sijui nini nini nini, sijaileta mtoto lini, na nilikuwa nalala njaa kwa nyumba na mtoto mdogo.
Ai, mimi
Sasa nitakaaje na mtoto mdogo nilale njaa? Na mtoto ni wako, hata brother yako anajua, hata mama yako anajua. Hadi ulimpost unajifanya hapo ati si mtoto si wangu.
Hata ukiambia mamangu ati niko na mtoto na wewe anaweza cheka sana.
Sitaki ujue hivyo.
Wacha tu nikwambie ukweli. Hata mamangu akisikia tunasema niko na mtoto na wewe anaweza cheka, kwa sababu
Kucheka, mbona huku unacheka hizo siku zote eh? Kucheka mimi si acheke. Eh?
mimi napenda watoto. Mimi napenda watoto. Hata mimi saa hii nalea mtoto mwenye sio wangu.
Unapenda nini?
Wewe ukitaka nilee huyo naweza mulea tu.
Kuleta huyo bibi mwenye uko
Unaona, ukitaka huyo nimlee naweza mulea tu.
sio bure hata huyo, sio hata bure huyo mwenye uko na yeye hapati watoto, akipata anakufa, akipata anakufa.
Paul.
Niyo dhambi inakukula maana.
Precious. Precious.
Sawa, haina shida.
Precious, ngoja kidogo.
Haina shida.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 20 23.
23.
Ukikutana na Precious, Precious alikuwa na miaka 16.
Sijui alikuwa na miaka ngapi, hata hapo mimi siwezi elewa. Alikuwa ananiambia amemaliza form 4, mara ananiambia sijui ako na 17 years, sasa sielewi.
Aya, sawa, subiri. Precious, huyu mtoto ulimjifungulia wapi?
Okay, unajua aje? Huyu jamaa alinioa siku hiyo hiyo ya kwanza, akani break virgin, tukakaa na yeye nikapata mimba, unaelewa? Sasa ikakuwa mazoea, anaenda anakaa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Sharon, wanalala na yeye, wananidanganya niende town. Mimi nilikuwa najua tu, nikasema acha tu niende nyumbani juu nikipata stress na ball naweza affect mtoto wangu. Nikaendaga home, kwenda home nikarudi tena juu nilienda tena home, si feel kukaa huko vizuri, nikakuja.
So ngojea, ukienda kwenu tayari ulikuwa na ujauzito. Ulikuwa unajua kama uko mjamzito ama ulikuwa hujui?
Si hata yeye anajua nilikuwa pregnant, anajua, hata brother yake anajua. Na I swear,
Ukirudi kwenu, ngojea kidogo, twende step by step. Ukirudi kwenu ulikuwa tayari mjamzito. Ulikaa kwenu for how long?
nikirudi kwetu
Ulikaa kwenu kwa muda gani?
nilikaa karibu 3 months.
Ndio ukarudi.
Nikarudi tena. Kurudi bado tu ako na huyo rafiki yangu, naelewa. Mi tena nikaondoka nikaenda nyumbani juu saa hiyo nilikuwa ninaanza kupata stress, nikakonda. Mama kanishow come home, jipe stress juu ya mwanaume. Mi nikaenda nyumbani.
Na mbona anasema uliporudi ulienda kuolewa?
Wacha nikwambie, huyo jamaa ameoa, unaelewa? So like hataki bibi yake sijui nini nini, like mimi hata simuelewi huyo jamaa, namwambia kila saa mtoto mtoto mtoto.
Aya.
Okay.
Sawa. Paul,
Oi.
huyu mtoto ni wako na mbona unasema si wako?
Kusema ukweli, mimi siwezi kataa mtoto ambaye ni wangu.
Ushaimuona huyu mtoto? Ngojea kwanza. Ushaimuona huyu mtoto na macho yako?
Mimi mtoto sijawahi muona mtoto, mimi amekuja tu kunia. Alikuja akiwa mjamzito kwangu.
Na mbona anasema alikuwa analala njaa akiwa na wewe na akiwa na mtoto?
Masawe
Yeye hajawahi lala njaa mimi kwangu, ama tumeishi na yeye akiwa alienda akakuja akiwa na mimba.
Na mbona ulikubali?
Akakuja
Subiri kidogo. Mbona Paul, kama una uhakika kwamba ujauzito si wa kwako, mbona unakubali kuketi na mwanamke ambaye ni mjamzito kwa nyumba yako na kuilea ile kulea ule ujauzito?
muulize,
Ungekatalia kutoka vile amekuja
Ungemrudisha. Ungemrudisha. Wacha ujanja Paul, wacha ujanja.
alikuja ilikuwa saa 3 ya usiku. Na alikuwa ametoka kwao, na kwao ilikuwa ni upande ile sijui ni Naivasha ama ni wapi upande
Ni sawa,
Umeishi kwa muda.
ile ya.
hakukupambazuka. Hakukupambazuka huo usiku, hakukuwa asubuhi.
Sasa wakati alikuja na ni hapa ni town. Sasa mimi nikaona kufukuza mtu na ni usiku na hakuna mahali anajua.
Ni sawa, kesho yake.
Na huyu mtu nilikuwa na yeye urafiki kitambo. Sasa nikaona tu acha nimkaribishe, lakini yeye kwa hiyo harakati akaniambia huyu mtoto ni wangu.
Kesho yake ungemregesha.
Sasa unajua wakati alifika ilikuwa wakati hiyo niko na maisha magumu sana. Sikuwa na pesa ile ya kumwambia ati nimpe transport ya
Paul, wacha story nyingi.
Paul, kusema tu la ukweli hapa mambo ni mawili.
Lea mtoto.
Kama hauamini kwamba hii mimba si ya kwako ama samani, huyu mtoto si wa kwako, kuna kitu kinaitwa DNA. Nenda chukua pesa, fanya DNA, hakikisha kweli si wa kwako. Kama si wa kwako, osha mikono. Lakini kama kweli ni damu yako, jamani, hakika unafanya makosa sana kutolea na kutokuwa katika maisha ya mtoto huyu. So tuache maneno mengi, kutaneni, mpigiane simu, chukua mtoto nendeni hospitali, fanya DNA. Confirm mtoto ni wangu, sawa, nitalea. Kama si wa kwako, osha mikono.
Unajua ni nini?
Maanake tutaishi hapa hapa huku hapa kawa. Tina ameuliza kitu kizuri sana. Sawa, alikuja usiku kukapambazuka, bado mkaishi.
Mbona hakuniambia nirudi?
Haya,
Thank you.
ukikuta saa hii ako na mimba. Saa ako na mimba na ni ya mzee mwingine, na hata akawacha huyo mzee ameenda kwa mwingine. Sasa unashindwa hata huyu msichana,
Ni sawa, hatuongelei kuhusu hao watoto wengine amejifungua after wewe.
yaani hata aelewe.
Tunaongelea kuhusu yule wako.
Uko na mimba my dear?
Aki walai sina, huyo jamaa anachita, hata sijai muona tena hii mwaka.
Ako
Huyu jamaa atakaini
Wako na mimba saa hii imebaki tu miezi 2 ajifungue.
guy. Ati Masawe eti anasema hata sijui Narok. Narok na ni kwetu, sijui aje, na hata yeye anajua kwa dadangu, anajua kila mahali kunihusu.
My dear. My dear. My dear. Sikiza, my dear, patience. Aya, patience. Sikizeni, tutalala hapa. Fanya hivi. Sheria ichukue mkondo wake. Paukwa pakawa hapa. Wewe nenda tu katika idara ya watoto, weka malalamishi yako, wacha sheria ichukue mkondo wake.
Sawa.
Hatumalizi leo hapa.
Hai.
Okay.